Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni MWAKINYO bwana, kufuatia kwa mambo ambayo ameyazungumza leo mapema kabisa HARMONIZE baada ya kuruka live kupitia ukurasa wake wa Instagram na kumchana tena kwa mara nyingine MWAKINYO kwamba yeye yuko tayari kabisa kupigana naye na anataka kweli sasa seriously, anataka ili pambano li happen na lengo lake ni simple tu, anataka ampige MWAKINYO, yani kwa mara moja tu anataka ampige MWAKINYO. Hicho ndo kitu ambacho HARMONIZE amekizungumza. Sasa MWAKINYO bwana amekuja kujibu kutokana na maneno ambayo HARMONIZE ameyasema. Kwanza kabisa kabla hujafika mbali, nataka umsikilize hapa HARMONIZE the way ambavyo alivyozungumza. Amezungumza kwa lugha ya Kiingereza, lakini amesema kwamba yeye anachokitaka ni kwamba anataka tu apigane kwa mara moja tu katika maisha yake au katika career yake tokea awe maarufu. Anataka apigane mara moja tu ili dunia iweze kujua upande wake mwingine ambao watu wengi sana walikuwa hawajui, kwa sababu HARMONIZE anafahamika kama msanii wa muziki wa Bongo Flava. Hamna mtu ambaye alishawahi kufikiria kwamba jamaa anajua kupigana. Sana anataka kushow hilo kupitia mpambano wake kati yake yeye na MWAKINYO. Kwa hiyo amesema kwamba hilo pambano anataka li happen, litokee na apigane na MWAKINYO. Hicho ndo kitu ambacho Konde Boy amefunguka. So msikilize kwanza hapa Konde, then nikuambie jambo ambalo limetokea kutoka majibu ambayo MWAKINYO ameyatoa baada ya HARMONIZE kuzungumza hivi bwana, maana sasa mambo sasa hivi yanaelekea kabisa wazi kuwa serious na wala sio utani tena kama ilivyokuwa hapo mwanzoni, kwa sababu tulikuwa tunadhania kwamba hii yote ni kama drama tu zile za hapa na pale kwa ajili ya HARMONIZE kupromote album yake, lakini hii issue inaonekana kabisa kwamba inataka kuwa serious, kwamba kutakuwa na mpambano kati ya HARMONIZE na MWAKINYO. Huyu hapa ni Konde Boy alizungumza alichokizungumza ambacho kimemfanya MWAKINYO awe triggered kumjibu leo baada tu ya hii video kuanza kusambaa huko mitandaoni. Nataka hapo msikilize Konde Boy.
So if I beat him, I know everyone's gonna put some respect on me. You feel me? And the whole Africa, the entire world will tell you another side of me. So I feel like I just want to fight once in a while. Sitofanya tena. So I'm calling this guy and please send this message to him. Just tell him that he's playing with the death. You feel me? And yeah, as I said, I'm cool. I'm ready. I'm ready. I'm dropping my album around May or June, a global album. So yeah, let's make a fight. Let's agree. Anazungumza sana, anaongea, blah blah blah. So let's
Yeah. So hayo ndo alikuwa maneno ya HARMONIZE, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba MWAKINYO kweli ameongea vitu vingi sana mpaka akamuingiza na Poshi humo ndani, akaweka mpaka kashfa kwa Poshi kuhusiana na shepu yake, akasema kwamba Poshi ana shepu kama mfuko wa gitaa. Lakini HARMONIZE amechukulia hiyo ize, wakaendelea kutaniana hapa na pale, lakini yote hiyo ni kuonyesha tu kwamba vile wanatengeneza hype kwa ajili ya hilo pambano. Sasa leo bwana MWAKINYO amekuja kufanya jambo lakini hii pia baada ya HARMONIZE kurekodi hiyo video na kuruka live kuposti bwana, kitu ambacho kingine kimetokea ni kwamba HARMONIZE wakati yuko gym alikuwa anafanya mazoezi ya kubeba vyuma, alafu akasema kwamba nikimuona nimeingia ni, akiingia ulingoni akakutana na MWAKINYO wakati wanapigana, akimuona anadunda dunda sana atamkamata ambebe na kumtupa nje ya ulingo. Huyu hapa tena HARMONIZE akiwa anazungumza hivyo leo wakati yuko gym.
Akirukaruka anambeba, tunakimbia naye.
Yeah. So hayo yalikuwa ni maneno ya HARMONIZE kumhusu MWAKINYO tena kwa mara ya pili.
Akirukaruka anambeba, tunakimbia naye.
Yeah. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hizi issue bwana zimeripotiwa huko mitandaoni. Kwa mfano hapa kuna page waliripoti kuhusiana na hayo majigambo ya HARMONIZE kwa MWAKINYO kwenye huo mpambano. Kuna page hapa wanasema kwamba bwana msanii HARMONIZE amemchimba tena mkwara bondia MWAKINYO, kupigana na mimi ni kama tu unacheza na kifo. Makonde anayaweza kweli? Ukiachana hiyo pia vile vile hapa kuna page tena wamekuja wameandika kwamba bwana Makonde anamwambia MWAKINYO kwamba akimuona anarukaruka atambeba alafu anakimbia naye. Umeona bwana. So MWAKINYO amekuja kujibu bwana, na yeye pia kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu ameandika kwamba it's not even a joke. It's not even a joke. Binti Chimanogo. Umeona eh?
Yani hapo hili ni neno jipya, nadhani ushawahi kulisikia before Mwakinyo akiwa analitaja, huwaga analitumia ili kama kumrefer Harmonize. Harmonize ni Makonde. Sasa majina mengi sana ya Wamakonde ndo kama hivyo, kuna Wamakonde wengi sana wana jina hilo la Chimanogo, kwa hiyo na yeye pia analitumia hilo kama kumrefer Harmonize. Huyu ni Mwakinyo ameandika hivyo kwamba it's not even a joke, yani hata sio utani, alafu akamuita binti Chimanogo, kipo unachokitafuta na huu ni mwezi wa kujibiwa dua kwa kila unaloomba, keep going, huenda likawa zari lako. Ameandika hivyo Mwakinyo kwamba Harmonize bwana, kuna kitu anakitafuta na huu ni mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao watu wanajibiwa dua zao. Kwa hivyo basi hata yeye pia Harmonize anaweza akajibiwa dua ambayo anaitaka ya kuja kupigwa au kupigana na Mwakinyo. Hiyo ni kwa mujibu wa Mwakinyo, na hapa kuna page zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapa kuna page wamekuja wameandika kwamba bwana, imekuwaje jamaa anamuita mwenzie binti Chimanogo. Umeona bwana, kuna mtu hapa amekuja kuposti akaandika hivyo na comment zimejitokeza. Kwa mfano hapa kuna mtu hapa anaitwa Ephraim Mkauga anasema kwamba bwana Twaha mbona Twaha unamkimbia bro? Kuna mtu amekuja kumuuliza hivyo Mwakinyo kwamba naona anafagilia au yuko very interested na pambano lake na Harmonize, lakini issue ya yeye kupambana na Twaha Kiduku ni kwa muda mrefu sana ameipotezea, kama vile anamkimbia. Kwa mtu hapa anaitwa Isa Mustafa 58 anasema Mwakinyo sio mjinga, anaangalia anayemudu. So hiyo ndo tetesi mpya ambayo imesambaa mitandaoni. Wanasema kwamba Mwakinyo bwana sio mjinga, anaangalia anayemudu. Yaani Mwakinyo anaangalia mtu ambaye anamudu, sio kwamba labda eti anaangalia tu, ameona kabisa kwamba Twaha Kiduku kidogo ni issue, changamoto ipo, hivyo basi anaona kabisa kwamba kuna possibility kubwa sana ya yeye kumtandika Harmonize kiulaini, ndio maana amebezi sana huko. Kwa hiyo wadau wameshtuka hivyo na wamesanuka na kuja kuweka maoni hayo. Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba Mwakinyo atapasuliwa kwa kweli akienda kwa Twaha. Umeona, hiyo ni comment nyingine, wanadai kwamba Mwakinyo kwa Twaha atapasuliwa, lakini kwa Konde ana possibility ya kumpiga kutokana na experience ambayo yuko nayo. Lakini pia vile vile hapa kuna page nyingine hapa, kuna comment pia hapa zimejitokeza kuhusiana na maneno ambayo Harmonize ameyazungumza kuhusu kwamba akimwona Mwakinyo anadunda dunda atambeba na kumtupa nje ya ulingo. Kuna mtu amesema bwana Mbilikimo anajiona mwanajeshi, afanye kwanza aliyowahi kuyafanya Mondi kwenye sanaa ndio ajione mkubwa, otherwise yeye ni underground kila upande. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana kaka, tendo la kumbeba tu unakatwa point. Kuna mtu amekuja kumuelekeza hivyo Harmonize kwamba katika boxing hairuhusiwi kumbeba bondia mwenzio, yani ukimbeba tu unakatwa point. So kuna mtu amekuja kumuelekeza hilo Harmonize. Hii pia inaonyesha kwamba experience kweli hana, elimu na huu mchezo pia wa boxing labda hana, lakini yote yanawezekana, au inawezekana ikawa watu wamefanya hivi as a joke, yani kama utani. So kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana, utafia ulingoni, achana na hawa jamaa, hizi ni fani za watu. Umeona bwana. So watu wengi sana kiukweli wamekuwa wakimsihi Harmonize kwamba asije kweli akajitusu kuingia ulingoni na Mwakinyo atatandikwa tena kiurahisi sana. Okay. Haya, kuna posti nyingine hapa tumekutana nayo mtandaoni, watu wakiwa wanajadili kwamba ni yupi angekuwa opponent bora zaidi kwa Harmonize kati ya Mwakinyo, Twaha Kiduku na Mandonga. Watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu amesema kwamba hapo kwa kweli hakuna mtu wa kupigana na Harmonize, bora Harmonize awekewe pambano na Baba Levo ulingoni tuwaone. Kwa mtu anasema bwana huyu Konde abondwe tu na Kiduku hadi ajisaidie. Kwa mtu anasema bwana huyu Mwakinyo hana lolote, mbona hataki pambano na Twaha Kiduku, analeta maneno ya kitanga tu kwa Harmonize. Kwa mtu anasema bwana, yani Harmonize kupigana na Baba Levo Kasino ndio amejiona yeye ni mwamba, kisa tu amepigana na Baba Levo, sasa anataka kupigana na Mwakinyo. Ama kweli ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Kwa mdogo sasa bwana da bwana hapo ngoja tuone hilo pambano li happen kati ya Mwakinyo na Harmonize. So hizo ni comment za wadau kuhusiana na hili sakata la Mwakinyo na Harmonize. Naona sasa leo ni kama siku ya nne hivi wamekuwa na vuta ni kuvute, wamekuwa wakitupiana maneno kadri ya siku zinavyozidi kwenda kuhusiana na mtanange huo au possibility ya hawa wawili kupigana. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako bwana katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.